Wewe ni umependeza.
Umenikomoa.
Yaani unafaa kabisa kukaa kwenye nyumba.
Yaani hata unafaa kabisa kuosha gari la bosi wangu.
Kabisa Kweli.
Tunafanya kazi.
Yaani mimi bosi, chai ya moto
Nini kinaendelea?
Eh.
inaunguza.
Mnafahamiana?
Hapana. Nipo namuelekeza kazi za hapa nyumbani, tutakuwa mabest, tutashirikiana.
Sema kazi ubest.
Temba, huyu ndo Zai, ni binti ambaye nipo naye hapa nyumbani.
Na madam.
Na Zai huyu ni Temba, ni mpya, utakuwa naye.
Sawa madam.
Kwa naomba umsimamie, umuelekeze kile ambacho akifahamu, sawa? Temba, kuanzia sasa hivi msikilize Zai katika kila kitu. Kama kutakuwa kuna shida au kazi ambazo zimemzidia, msaidie. Sawa? Sawa. Zai, kaendelee na kazi.
Nenda.
Sawa madam.
Haya, kazi njema.
Hii si mikosi. Hii mikosi hii. Jamani. Kuja na vibe nasema mtu nimkomoe afu nafika na mbwa ndoa ya bosi wangu. Hivi kweli kabisa. Haiwezekani, huyu mwanamke kaloga huyu. Huyu mwanamke mchawi huyu. Huyu mwanamke mchawi kabisa huyu. Hata chai sinywi. Huyu mwanamke anakuja bwana, piga mimi chai na sukari anakuja kupika hapa. Anakuja kuwa bosi, mimi namsaidia kuosha vyombo mimi. Wewe, si msaidii kazi, sifanyi chochote hapa, ni ngumu ngumu. Nasimamia msimamo. Usiingie ndani.
Tuingie wewe.
Hii.
Kwani mimi nani aliyebeba mizigo?
Kwa hiyo lazima mimi siingii ndani sasa.
Na ubebe hicho kikapu, utangulie humo ndani ukakuta unaandaa chakula.
Mimi ndo nikapike.
We! Eti mimi ndo nikapike.
Hivyo mwanamke unajielewa kweli wewe?
We, tena koma. Baada ya bosi wako, bosi wako ni mimi.
Nani bosi wangu? Unikuite mimi wewe bosi?
Upo chini yangu.
Nikuite bosi mimi? Wewe nikuite bosi?
Hivi unajitambua wewe?
Siwezi kukuita bosi ngo.
Ungekuwa unajitambua, mshahara wako wewe ungekuwepo juu, wangu ungekuwepo chini. Lakini mimi baada ya bosi wako ni mimi. Mshahara wangu upo juu, wako upo chini.
Hata wewe bosi. Sikuiti bosi.
Na bosi, unakumbuka siku ya kwanza ulivyokuja humu ndani?
Sikuiti bosi. Sikuiti bosi.
Bosi alikwambiaje?
Sikuiti.
Unisikilize mimi kila ninachokwambia.
Sikusikilizi. Sikusikilizi.
Sasa ukapike. Umalize kupika, udeki ndani. Umalize kudeki ndani, oshe vyombo hivyo. Mimi nipo zangu sebuleni naangalia movie. Lakini upo.
Ni mwanamke wewe.
We Na upike chakula kitamu kama ulichopika jana.
Sipiki. Na nikipika uli.
Na nakula na upike kama ulichopika jana muone.
Niambie.
Ah, mimi sina usemi mwingi kama unavyojua. Mimi ndo natoka hiyo.
Sawa, uwe makini tu uko uendako.
So makini tu. Pia unisikilize ninachokuwa nakwambia. So masana kwa nakuachia fanya hivi fanya hivi, nakuachia kazi ya kufanya afu unakuwa unaona jishaua. Hizo pigo mind ujue.
Sawa kaka, nimekuelewa. Kwani kuna ubaya? Nimeshakuelewa.
Haina kweli. Mimi najikataa basi.
Haya, kazi njema.
Poa.
Bye.
Poa poa.
Tumeolewa, tumeoa basi.
Umekucha bwanangu.
Hey!
Na bado umeingia choo cha kike.
Hello! Yatakushuka.
Jamani. Ila na wewe kama bwana tu ulipata.
Shoga, nipe pole. Niambie koma.
Yaani kama jibwa la mtaani, jibwa koko.
Niambie koma. Nalilea mimi lile mle ndani.
Wow. Sinaambie.
Shoga, linaamka asubuhi. Yaani mimi naamka zangu asubuhi, naingia kwenye harakati. Ninaamka saa 7. Nikiwa zangu toka kazini, nikuta limeshika kioo.
Yesu.
Ile jibaba yule unaoliona. Nalifuga mimi hilo jitu.
Yaani lilivyo kaza mwamwa tu kwanza hata lieleweki. Unajua kaza zombi.
Aya, juzi kule niko kwa mimi nimepata kazi. Akaja na nitambia, "Oh, nimepata kazi, mshahara milioni 2, sijui nini."
Kazi gani?
Kazi yenyewe. Kumbe kule nakofanya mimi kazi, niende kaenda kuomba kazi pale pale. Yaani mimi ya usigeli, yeye ya usiboi. Naambie koma.
Ila na wewe nilikwambia achana na hilo li mwanaume. Uliacha bwana mwenye majumba yake na magari yake kwenda kufuata ile kapuku la mwanaume. Mwanaume hajielewi.
Shoga yangu, kwani mimi niliyajua hayo?
Kwani wewe unabisha?
Wewe unaweza kufuga mwanaume ambaye anaamka saa 7? Yaani mimi naenda kwenye mihangaiko yangu. Naamka zangu saa 12, narudi zangu saa 7 nakuta mwanaume kashika kioo. Kweli ni haki?
Kwa hiyo umekuwa mshangazi.
Eti nikiongea nikimwambia aoshe vyombo ni kama mimi namnyanyasa. Ah, hapana.
Hapana.
Yakimshinda hapa kwangu aondoke.
Yaani
Kama unamhurumia mbebe aondoke naye.
kuja mkakubaliana mkaekana ndani mke na mume.
Ah ah.
Muhendo mwanaume anatakiwa kubebeka kama mtoto, mlee kama mtoto.
Mimi sikutegemea kama ni mwanaume design hiyo. Sikutambua kama ni mwanaume design hiyo. Wewe ukiona hapa kwangu ananyanyasika.
Wewe uondoke naye.
Samahani dada. Naomba nikuulize kitu. Mara nyingi nimekuwa nikikuona ukiwa na Dula. Unaweza ukaniambia kwa Dula ndani yako?
Dula yupi huyo?
Yule Lasi.
Ah. Dula mimi ni rafiki yangu, ni mtu wangu tu wa karibu. Kuna nini kwani? Amepatwa na nini Dula?
Mimi kwanza ni dada yake. Samahani kama nitakuwa nakukwaza, lakini ningependa kufanya kazi unaofanya wewe na Dula.
Kazi? Kazi gani hiyo?
Sikiliza nikwambie madam. Mimi nina akili zangu timamu. Kufika nikakwambia kazi, nadhani unanielewa sana. Nimeamua kufanya hivyo kwa sababu unaona kazi mnaofanya ina pesa sana na mimi nazihitaji hizo pesa. Na biashara unafanya wewe ni alama.
Sasa toka humo ndani tukuchambe. Tumefunga vibwebwe kila kitu.
Mchane, mchane.
Huyu mimi namweza huyu.
Mchane.
Njoo tukuchambe.
Halo. Kumekucha. Hivi kumbe humu ndani wanaishi na mwanamke mwenzangu eh? Kumbe ni shoga. Sasa naenda kupata majibu ya maswali yangu. Kumbe shoga eh? Haya, sasa navitaka hivyo vibwebwe, hizo mwembe zenu zilizowaleta humu ndani, kelele zenu hizo za chula ambazo zilizowaleta kuja kubweka, nataka nizione. Na hivyo vibwebwe mlivyonifungia nataka nivione. Haya, hicho kijola na kibwebwe hicho kifunga kiko wapi? Kiko wapi?
Kibobo kiko wapi wewe? Huyu.
Simejipanga eh? Mashoga wa mtaa. Haya, we moshi wa jioni, nataka nikuone. Muone somwe.
Njoo tusemwe. Na mimi naenda huko huko.
Umekosa hata cha kuongea. Muone limemshuka. Ovyo.
Yaani haiwezekani nimeandaa majeshi yangu, tumejipanga kwenda kumchamba, anafika bado analipiza mle mle.
Alafu mimi nikajua ngoma rahisi ile babu. Kumbe anaongea vile.
Ah!
Unaishi naye vipi ndani we?
I say, mimi najitahidi hivyo hivyo kibishi.
Sikiliza nikwambie. Watu huwa aina ile. Kuna mwanangu mmoja yuko Ruaha Kilombero huko, Sangoma Gang. Anaongea utantalila, anawaweza.
Huyo sasa, huyo ndo anatakiwa.
Ndio anatakiwa. Sikiliza sasa nikwambie, achana na umbea. Hapa tunakula. Akili zinarudi.
We, mimi siri.
Jaribu tu mara moja bwana, ngoja nikuashie.
Hamna. Wewe nikoe.
Na unakuwa kaso, ndio unachambwa kila siku.
Nikoe.
Yao yao.
Ya huya. Wao mimi hamna. Mimi hivyo vitu vyako siri. Mimi nataka tu hapa nikafanya mazoezi, nikimfuata umesema nani huyo? Nani huyo umesema?
Sangoma Gang Ruaha Kilombero.
Huyo sasa ndo namtaka mimi anifundishe. Nikamchamba mwanamke huyu kunizalilisha hivyo. Tena namtagisha siku tumeenda sokoni.
Temba. Vuta mbili bwana.
Wewe nikikoa.
Acha mambo yako bwana. Hapa ndo unakuwa mwanaume sasa lijali. Yaani yule akiongea tu ukimwangalia tu jicho, ananyamaza.
Are you serious?
Ha? Kichwa mbili.
Nikivuta tu Mbili.
Akiongea tu ukimtolea tu macho hivi.
Anapoa.
Kupoa, ananyamaza na kunyamaza, vuta mbili.
Wezai. Umeamua kunifuata mpaka huku? Yaani nimekuachia nyumba yako kule, umeamua kunifuata mpaka nyumbani kwetu. Wewe Zai, wewe Zai, wewe. Mwanamke uachiki wewe, si nishakuacha wewe. Eh? Haya, mnambo umeija nini huku? Zai. Wewe Zai.
Nani Zai sasa? Alafu Temba wewe.
Si Zai kabisa huyu.
Wa mimi chodo bwana, si nimekuachia sasa hivi mwenye kitu hapa au?
Kitu gani wewe Zai kabisa umevaa hadi kilemba?
We mbwa wewe.
Zai.
Temba tuheshimiane.
Sasa kuanzia leo mimi na wewe basi.
Sikiliza basi. Na mimi na wewe basi, ondoka, ondoka na hicho kitu, ondoka.
Naondoka. Naondoka Zai. Naondoka. Naondoka Zai.
Tusijuane. Temba wewe.
Mbwa wewe.
Mwenyewe.
Zai we.
Toka.
Naona.
Shamba nini wewe? Na mimi nilijua tu ndio maana nikakuashia hicho kitu. Watu kama wenyewe wanapagawaga. Umenusurika, ungevua nguo ungetembea uchi. Usio kanza ngoja nimfuate atanizalilisha huyu.
Sasa hivi huko nje kumechafuka. Tena sio kumechafuka kitoto, ni kumechafuka kweli. Yaani kila sehemu habari ni hizi hizi tu. Wanaongelea kwenye ma TV, mataarifa ya habari. Na kusisitiza tu ndugu yangu, kuwa makini. Yaani umakini uongeze. Si unanielewa vizuri?
Sawa madam, lakini nadhani natambua fika kwamba mimi Ni kiasi gani ninavyofanya kazi yetu. Sikurupuki, mimi sio mtu wa kukurupuka. Niko makini sana. Na kwa kuwa umeniambia kuhusu hili swala, nitaongeza umakini zaidi ya nilivyokuwa.
Dula, mimi nakujua, ndio maana nakutegemea sana. Wewe ni mtu wangu, lakini kukumbushana ni muhimu, tukumbushane.
Mimi niko tayari kufanya kitu chochote kile. Sawa? Niko tayari kufanya kitu chochote kile, mradi kazi yetu tuzidi kufanikisha. Na nakuahidi nitafanya kazi yetu kama jinsi inavyotakiwa. Sitaki nikuangushe na sitaki nikudondoshe. Nadhani umenielewa madam.
Sawa. Kingine. Hivi una ndugu dada?
Ndugu?
Ndugu zako huyo ndugu yako.
Madam, hapana. Yaani sina ndugu yoyote, awe dada awe kaka, yaani sina familia kiufupi. Niko mimi kama mimi.
Una ndugu yako dada mdogo wako wa kike?
Madam, nikufiche mimi? Siwezi nikakuficha. Kati ya vitu ambazo siwezi kukuficha ni kuhusu ndugu. Sina ndugu yoyote.
Haya basi sawa, cha muhimu ni hicho tu tulichokiongea.
Mbona umeuliza hivyo?
Hapana, kuna mdada tu nimekutana naye mmefanana kweli. Ndio maana nimejisikia tu kukuuliza hivyo, ila haina maana. Cha muhimu tu ni hicho. Tujitahidi ndugu yangu. Si unajua ndo maisha yetu hapa mjini.
Nimeshaweka akili madam. Hiyo nitaifanyia kazi.
Tuondoke.
Haya poa poa.
Mbona komeo hamna? Umechomelea nini? Mtu umepewa kazi vizuri tu. Umekuja umeomba kazi kwa mikono yako miwili, unapiga hadi magoti. Unaniambia mimi niende nyumbani?